Grupu lako la damu ni grupu gani?
Be.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Niliwahi kupima wakasema ni B.
B. Una hakika au huna uhakika naye?
Niliambiwa tu nikiwa mgonjwa, sasa sijajua, sijui ni kweli.
Ah, huna uhakika.
Mm.
Utafanyaje? Inabidi ukubali, maana wao si ndio wanapima wana.
Mm. Au nirudi, naweza nikarudia tena hivi na
Unaweza ukarudia ili ukawa na uhakika kuwa ni grupu gani. Unaizungumziaje wiki moja ya matumizi ya dawa? Una
Mimi kwanza imenishangaza,
mm,
naizungumzia kuwa
mm,
imeniletea mabadiliko kidogo kwenye mwili wangu.
mm,
Kilo zangu zilikuwa zimepungua sana.
mm, mm,
Kwa hiyo nilivyoenda kunywa, sikupima kilo, ila tu unaonekana tu mwili jinsi unavyokuwa.
mm,
Kwa hiyo nilivyopima kilo, nakumbuka juzi nilikuwa naenda sokoni nikamwita bodaboda
mm, mm,
kupanda kwenye pikipiki, akasema dada, hapana, umekuwa mzito sana kwa sasa hivi, umekula nini?
mm, mm,
Nilikuwa nacheka tu, ila asijue siri yangu ni nini. Kwa hiyo hii dawa nimeiwekea saruti.
mm, mm, mm. Ah, umewekea saruti. Okay.
Sasa nikiangalia humu, nikiakenua hivi fizi zangu hizi,
Mm, mm,
mlikuwa mwepesi, alafu mlikuwa kama hamueleweki, lakini nilivyokunywa nikaona hii fizi zimeanza kuwa nzito nzito.
mm, mm, mm,
Nikiachama hivi nimeanza kama yani damu chini kwenye ulimi inaonekana kama ni ulimi kweli ule wa zamani.
mm, mm. Ah, kwa ulimi ulikuwa sio wa zamani.
Nikiachama hivi
Mm.
nilikuwa sielewi.
Ah, ulikuwa huelewi.
Nilikuwa sielewi. Kwa hiyo nilivyoanza kunywa tu wiki moja nikajiona kama nimebadilika.
Umebadilika. Mm.
Hasa ile ni ambayo naielewa sana, sijui ni imani yangu ile ya uji. Ya uji.
Ya uji.
Ya uji, yani ile dawa.
Mm.
Nikinywa tu najiona kama yani ni kama nina nguvu fulani hivi.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo vitu vilikuwa vinakusumbua kabla hujala dawa hii ni hivyo hivyo viwili au kulikuwa kuna vingine tena?
Magonjwa hapa, ila kaka, kuna muda nilivyokuwa bado sijaenda kupima, nikawa nasikia kama kuna kitu kimeniuma halafu kinaachia weusi. Kwa hiyo hiyo hali kikiuma hapa juu ya ziwa ikawa inaenda mpaka hapa. Kwa hiyo huku kukawa kunauma, nikifanya hivi kunauma. Yaani tangia niinywe tu hizi dawa hizi, yaani nikajikuta nikifanya hivi, yaani kama vile nilikuwa najisikia nimepigwa, lakini kwa mbali nasikia maumivu, sio kivile ambavyo nilikuwa nasikia. Kama nageuka nilikuwa kama naumia, lakini kwa sasa hivi hamna. Kwa hiyo ni dawa moja ambayo inaleta matumaini kwenye mwili wa binadamu. Mimi nakuombea kakaangu, nakuombea tu Mungu akuweke. Nikawa nagundua nilivyofunua kwenye nanilii kwenye YouTube, nikawa nagundua naangalia wale wanasema sijui saratani ya nini ya kansa, unaweza ukawa ukapata hilo tatizo, ngozi yako ikawa kama chungwa. Ndivyo ilikuwa mimi kwenye titi yangu. Kwa hiyo tangia niumwe ule weusi wote haupo kwenye ziwa langu. Kwa hiyo nikigeuka hivi naweza nikageuka huku kwa nguvu, lakini nisiumie popote pale.
Okay. Mungu aniweke sawa.
Kwa kweli kaka, kwa kweli Mungu akuweke.
Okay.
Yaani Mungu akuweke tu uendelee kuokoa na wengine.
Unawazungumziaje watu ambao hawatutakii mema, hawatupi furaha? Wewe unawazungumziaje?
Kama madaktari wa hospitalini.
Hayo yote tu ambaye nafsi yake haitufurahi.
Kwa mimi ambaye nimewahi kufika hapa, kwa mtu yoyote atakaye kuongelea vibaya, nadhani naweza nikanunua kesi. Kwa sababu gani? Mtu aliyekuokoa alafu huyo huyo tena namzungumzia vibaya. Hapana. Unaweza ukanunua tu kesi. Kweli, na nasema tu Mungu anisaidie nikipona hili tatizo langu, yaani damu yangu ikiwa safi, nataka niende kule nilikopima mara ya kwanza, niwaambie mimi nimepona. Umepona kivipi? Nitawaambia nimepona, nilienda kwa Dr. Msigwa ndio nimeponea haya maradhi haya ya ukimwi mnayosema sijui hayaishi. Lakini nashangaa kwa yule yameisha, sijui imekuwa kuaje. Ndio nataka nifanye hivyo. Kweli kaka, maana ukifika yani wanakuchangamkia kama vile yani ni kama sijui wameona nini, wanakuambia anza dawa, fanya hiki, fanya hiki, yani kabla hata hujawaza ndio tayari ameshawaza kukupa dawa tayari. Ukatumie dawa. Wanakusukumia utafikiri ndio wanakupa hela zile, yani ukatumia hizi hela ni kama vile anakupa dawa. Chukua, utaanza, utakuwa salama.
Okay. Mi nafikiri tunakwenda vizuri sana. Tuko tuombe Mungu wiki ya pili tunaweza tukamaliza hili jambo. Kunywa tu maji ya moto au ya vuguvugu kwa lugha nyingine, lita 1 asubuhi na jioni. Mi naamini Alhamisi nyingine tutapata negative nzuri sana kwa mujibu wa hichi kipimo nilichokiona.
Kweli kaka?
Kabisa. Ila usipitishe muda wa dawa. Kwa mfano saa hizi saa 9 kasoro, jitahidi hata hapa tuna dawa unywe, usije ukachelewa kunywa time ya dawa na unywe ya moto.
Asante kakaangu.
Kipimo kimenipa matumaini makubwa. Kwa Alhamisi nyingine mimi naamini tutafurahia negative nzuri sana.
Kaka, asante kakaangu. Nakushukuru sana.
Hamna neno, tuendelee kumwomba Mungu atusaidie tu.
Kaka, nitakuongelea bila uoga. Kama nitakufa mimi basi hao madaktari wataniua kwa kweli, sio siri.
Yeah.
Kweli wanatuua kweli. Hebu fikiria mtu unakuwa muoga na dawa. Haya, kwa mfano nasikia ukiacha tu ndio mwanzo wa kupata matatizo mengine zaidi. Hivi kweli wanakunywaga wao jinsi wanavyosisitiza, kunyweni, chukua, chukua. Kweli wanaweza wakanywa kweli siku zote kweli.
Haya, muombe huyo akutengenezee hii saa 9 usikose kunywa dawa.
Nashukuru kaka yangu. Ile ya unga kaka iliniishia.
Yeah. Wiki moja. Unga ule unga wa kupikia uji. Hao wanauza 5,000 watakuuzia.
Asante.